Yes, hatuamini mpaka tuone na tukiona tunabisha. Gavoo Media, tuko maskani, tuko kijiweni, hoja kijiweni, niko na wadau wa mpira hapa, niko na mdau wa Simba, niko na mdau wa Yanga. Sasa moja kwa moja tunaanza kwa mdau wa Simba hapa. Mambo vipi?
Fresh, hali vipi?
Safi. Watu wanataka kutambua kwa majina yako na pengine kama kuna shughuli gani unazifanya hapa Karume.
Mimi ni mfanyabiashara, lakini pamoja na hivyo mimi naitwa Jeremia Yakobo Kibiriti.
Wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara gani hapa Karume?
Yaani mimi ni mfanyabiashara, kwa namna nyingine nikikwambia ni mfanyabiashara na biashara nyingi, kwa sababu biashara ya Karume ziko biashara aina nyingi tu. Kwa hiyo kama unavyoona yote kwa mabegi nini na kadhalika. Kwa hiyo biashara ziko nyingi tu hapa za kufanya.
Mdau ameamua kuficha white, anasema kwamba yeye anafanya biashara nyingi. Sasa kuna taarifa hapa imepatikana kwenye mtandao inasemaje? Aliyekuwa anapeleka umbea FIFA sasa hivi akienda atakutana na Yanga, huyu Ally Kamwe. Hii ni kuu. Unasemaje kuhusu hilo?
Kwa nini sasa sijakuelewa?
Yaani taarifa inasemaje? Aliyekuwa anapeleka umbea FIFA sasa hivi akienda anakutana na Yanga. Hii ni kauli ya Ally Kamwe. Wewe unaisemaje?
Sasa Ally Kamwe si maoni yake. Sasa mimi nitasema nini wakati yeye ni maoni yake? Aliyekwenda FIFA ni nani? Kwa sababu inasemekana kwamba aliyekwenda Simba na aliyekwenda kule FIFA ni na mwenyekiti wa Yanga ambaye bwana engineer, au tunasema kwamba rais wa Yanga. Na kule CAF alikokwenda kenda kama mjumbe tu. Mjumbe hata nyumba kumi hawezi kwenda bungeni. Umeelewa? Hivyo ni vikao na vikao vyao. Kwa hiyo kuitwa mjumbe sio kwamba ni cheo kikubwa sana. Yaani hata mjumbe wa nyumba kumi hawezi kwenda Dodoma kuweka nini kikao. Umeelewa?
Kwa hiyo ngoja, nafasi ya Engineer Hersi kule FIFA haina maana yoyote.
Haina maana, yani nafasi ya kawaida tu. Umeelewa? Kwa sababu mimi nimefikiria labda angekuwa mwenyekiti, kumbe amekuwa mjumbe. Mjumbe wa mwenye nani mtangazaji? Mjumbe wa nyumba kumi ushawahi kumuona anakwenda Dodoma bungeni?
Bana, mdau anakuambia mjumbe wa nyumba kumi hawezi kwenda Dodoma. Mambo vipi?
Fresh, mambo yanasemaje bwana?
Fresh, wewe ni mdau wa Yanga, si ndio? Watu wanataka wajue kwa kujua kwa majina yako.
Naitwa Lundenga, mzee wa Karume hapa.
Unafanya shughuli gani hapa Karume?
Bwana, mimi nipo kwa upande wa sidilia.
Wewe unauza sidiria, si ndio?
Unataka siasa za mtumba, underwear za chini za kina mama za mtumba, njoo Karume hapa.
Sasa umesikia mdau hapa ambaye ni tuseme mpinzani wako, ni ndugu yako wa karibu hapa. Kuna kauli imetoka hapa ya kutoka kwa Ally Kamwe, nadhani umeisikia. Wewe unasemaje? Na huyu anasema kwamba ujumbe wala sio issue. Issue ni kuwa labda mwenyekiti au uwe na cheo chochote FIFA, lakini kwa swala la ujumbe kwa engineer wala sio issue, wala sio big deal kwake yeye. Wewe unasemaje?
Ujue wakati mwingine kama tunaendeleza ubishani wetu wa Simba na Yanga, hata vizuri tutaviponda. Lakini kama tunapenda mpira na kusupport ni hatua nzuri. Sababu ukiwa mlinzi wa Marekani tofauti na mlinzi wa Tanzania.
Kwani cheo hiki alichopata engineer ni cheo, yani kina maana gani kwake na kwa Yanga na pengine kwa taifa zima?
Kwanza ni kwa niaba ya nchi, ni mwakilishi wa nchi wa Tanzania. Sababu kuna nchi kibao Afrika. Yaani ukiwa mjumbe wa upande wa wanaume, vilabu vya wanaume duniani, na maana FIFA nazungumzia, umetoka peke yako Afrika, iko peke yake juu. Afrika nzima kuna nchi ngapi? Lakini ametoka yeye mwakilishi kutoka Afrika. Ina maana ni nafasi kubwa sana.
Yaani kuna manufaa gani sasa kwa timu ya Yanga, kwake yeye na pengine kwa taifa?
Atajifunza vingi. Atajifunza vingi sababu nimeona amekutana na alikuwa wachezaji wengi wa staff wa Brazil, nimeona wako nao pale. Amekutana na matajiri na rais wa nani wa PSG yule, amekutana naye. Kwa maana anajifunza kupitia, anawauliza mmefikaje huko wenzetu, mnapita wapi?
Unasikia faida ambazo anazungumzia shabiki hapa wa Yanga, anasema kwamba faida hizo kwamba amekutana na wachezaji wa PSG, anakutana na watu wengi wengi. Wewe kwako wewe ni faida au bado unaona kama ni hasara tu?
Sasa kuna faida gani hapa? Blaza, unapozungumzia Simba sasa hivi ni ya 5 Afrika kwa ubora. Hivi subiri basi, subiri.
Ngoja, ngoja.
Subiri nakuja huko.
Usitulishe matango pori. Eti kweli Simba ni ya 5 Afrika?
Hapana, aseme vizuri.
Ya ngapi?
Ya sita sasa hivi.
Ya 6, ya 5.
Ya 5.
Wewe takwimu ya 5 unaipata wapi?
Mimi nimefuatilia kwenye vigezo vya FIFA. Umeelewa? Sasa wewe unapozungumzia hivyo ndio maana kama unasema saa ya 5, tufanye ya 7 au ya 8.
Ngoja kwanza, ngoja hapa wadau.
Sasa nyinyi tunataka nini?
Ngoja kwanza. Wadau jamani, hapa kuna mdau wa Yanga anasema kwamba Simba kwenye viwango vya ubora barani Afrika iko nafasi ya 6, na mdau wa Simba anasema iko nafasi ya 5. Sasa mtashusha comment hapo chini ili tuweze kujua nani anasema ukweli. Sasa unasema kwamba manufaa ambayo Yanga wataipata watayapata kutoka kwa Engineer Hersi ni yapi kutokana na cheo ambacho engineer amekipata cha kuwa mjumbe wa mashindano wa FIFA?
Ndio maana nikakwambia je, ungeniacha nitililike.
Tilika.
Usifanye nini? Usinikabie juu kwa sababu haya ni mawazo yangu.
Basi sikabije. Sawa, sema.
Umeelewa? Mimi nimekuambia Simba ni ya 5 Afrika, iwe ya 6, ya 7, ya 8, lakini yuko kwenye 10 bora. Si umeelewa? Yaani kwenye zile timu 10 bora Simba yumo.
Yanga je?
Yanga sijui yuko namba nafasi ya 14, sijui ya 10 ngapi, kwa sijui. Umeelewa? Sasa yeye angekuwepo kwa kwamba yeye sasa je, hiki kigezo cha kusema kwamba eti ni mjumbe wa CAF. Hata Babla ashaikuwa mjumbe wa CAF. Si umeelewa? Au kuwa mjumbe wa FIFA. Sasa hicho sio kigezo. Ndio maana nikasema kwamba ili wewe uonekane kwamba wewe ni bora, kwanza kwenye msimamo ambao unaisimamia ile timu yako, kwenye vile viwango vya CAF wewe umefika wapi? Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi unaizungumzia Simba pale hakuna kiongozi ambaye ni mjumbe wa CAF. Simba unaizungumzia ni ya 5 Afrika. Hakuna kiongozi wa FIFA pale.
Kwa hiyo Yanga iko kwenye kumbi bora.
Umeelewa? Haipo kwenye 10 bora. Sasa hicho sio kigezo.
Bana, ngoja kwanza. Bana mdau, unamsikiliza mpinzani wako, swaiba wako hapa anakuambiaje kwamba timu ya Yanga kwenye ubora wa viwango barani Afrika haipo kwenye 10 bora, ni kweli?
Kwanza nataka nimwelimishe kitu kimoja. Ni mjibu kwa mpira zaidi. Sababu ili tujue amesema kama engineer nini anamejifunza. Sababu toka ichukue Yanga engineer hata miaka 5 Yanga, yani toka aingie miaka 5 fanya makubwa sana. Ujue kujifunza ni jambo moja sana.
Swali nilokuuliza ni kweli Yanga hayupo kwenye top 10 za vilabu bora barani Afrika?
Sasa hivi Yanga ipo nafasi ya 12.
Nafasi ya 12. Jamani wadawe, huyu ni mtu wa Yanga anakuambia Yanga iko kwenye nafasi 12. Hebu shusha komenti yako hapo chini utuambie kweli nafasi ya 12, kwa sababu mimi kwa taarifa nilokuwa nayo Yanga yuko kwenye nafasi ya 9, wakati huo Simba akiwa kwenye nafasi ya 6, lakini mdau anakuambia 12, huyu anakuambia yuko kwenye hayuko hata kwenye top 10. Kipi ni kipi?
Mimi nasema hivi, hizo habari zenu mnazozileta za ajabu ajabu waga sizipendi. CAF ndio anatoa. Simu ingia kwenye renki CAF kwenye ngazi ya vilabu, simu simnazo. Tuangalie kwenye msimamo blaza. Mimi sizungumzii kitu ambacho cha kuota usiku. Yaani nyewe mnaota. Na ndio maana nikazungumza kwamba we niache mimi nitiririke. Wewe unazungumzia engineer alikuwa yeye ni mwenyekiti. Mimi ningekuelewa kwa sababu mwenyekiti ndio kila kitu. Mjumbe tu wa nyumba kumi haendi bungeni, mimi siwashajibu. Yaani ukishakuwa mjumbe una lolote, wewe umealikwa tu. Umeelewa? Kwamba kuna vikao muhimu wewe mjumbe uruhusiwi kwenda kule. Si umeelewa? Ila kuna vile vile labda uwezo ukaambia bwana wewe leo nenda kafagie kule uwani, unakwenda. Si umeelewa ninachokuambia? Yaani mjumbe aingie kwenye vikao muhimu, na ndio maana nikakwambiaje mjumbe wa nyumba kumi hawezi kwenda bungeni. Umeelewa? Au
Kwa hiyo ndio maana hata timu yako ya Simba haijaweza kumpongeza Engineer Hersi kwa sababu yeye ni mjumbe tu.
si ndio ninachokuambia? Kwani kama ilikuwa tumpongeze kwa lipi sasa? Kwa sababu subiri basi.
Aya, ngoja kwanza, ngoja. Sasa hapa tunaongea kwa utaratibu.
Sawa.
Wallace Karia yeye ameteuliwa kuwa nani?
Nani askari kule FIFA yeye amechaguliwa kama akiwa kama nani alikuwa ni mwenyekiti.
Wallace Karia kwa FIFA. Wallace Karia amechaguliwa FIFA kama mwenyekiti. Yaani kwenye hii FIFA kipindi hiki ambacho Engineer Hersi maana wamechaguliwa watu watatu. Engineer Hersi, kuna mdada mmoja na pamoja na ukumbuke, unakumbuka Wallace Karia amechaguliwa katika nafasi gani FIFA?
Hiyo simkumbuki, sijafuatilia, sijafuatilia.
Kama mjumbe tena.
Kama mjumbe. Lakini timu ya Simba kwenye peji yao wamempongeza na kumshukuru kwamba amechaguliwa. Sasa huo kwenye peji ya Simba nao walikuwa wamekosea kumshukuru na kumsifu Wallace Karia katika nafasi yake ya ujumbe, ambayo wewe unasema kwamba haina maana yoyote, ni kama mjumbe wa nyumba 10.
Asante, kwa sababu inaweza ikawa kwamba wakati Simba wao wale viongozi wa Simba kumpongeza Karia, Karia akafanya mambo mengi. Si umeelewa? Kwenye wamepongeza sawa, wamepongeza Karia kwa kulingana na cheo alichokuwa nacho.
Wamepongeza Karia au cheo?
Kwanza ni mwenyekiti, ni rais wa TFF wa Tanzania. Inaweza ikawa wamempongeza kwa hilo. Sasa nini
Nisikize
vipi uongozi wa Simba wao wamekupa nini?
vizuri, nisikize vizuri. Engineer Hersi amepata nafasi ya ujumbe kwenye kamati ya mashindano ya FIFA.
Sawa. Sawa.
Wallace Karia amepata ujumbe kwenye mashindano ya timu za ufukweni. Wote ni wajumbe. Kwa nini timu ya Simba kwenye ukurasa wao, kwenye peji yao wamempongeza Wallace Karia katika nafasi yake ya ujumbe? Wewe unasema nafasi ya ujumbe haina maana yote, na ndio maana Simba kama Simba wameshindwa kumpongeza Engineer Hersi. Sasa je, nafasi ya ujumbe haina maana?
Ndio maana nikakwambiaje, kazi ya ujumbe haina maana haina yoyote kwangu mimi.
Kwa hiyo Simba wamekosea kumpongeza Wallace Karia.
Ndio maana nikasema hivi, inawezekana kwamba uongozi wa Simba wamempongeza Karia, sio kwenye hilo ambalo hilo liko kwenye kichwa chako.
Pongezia.
Yaani wewe unaweka kwenye kichwa chako. Wewe kiongozi wa Simba nini amemwambia je, Karia tunakupongeza kwa sababu wewe umechaguliwa kuwa mjumbe? Hiyo kauli unayo wewe?
Jamani, jamani, hapa ndio kijiwe cha Karume.
Wewe
Mnaona hawa ndio wadau, viongozi wa mpira, hawa ndio watu walaji wa mpira. Mnavyoona watu wanajaa viwanjani, hawa ndio walaji wa mpira. Wanajua sana pengine kuliko hata sisi. Huku unakutana na wakina George Ambangile, wakina Shaffih Dauda na watangazaji wengi wengine wanapatikana huku. Na kuna watu wana maarifa sana jamani kwenye soka. Kwa hiyo bado tuko kwenye hoja kijiweni. Mdau unasemaje? Anasema kwamba bado anasisitiza pale pale kwamba nafasi ya Engineer Hersi haina maana yoyote, haina msingi yoyote. Nimejaribu kumbananisha kwenye kona kidogo, lakini bado anakuambia kwamba hiyo nafasi haina maana yoyote, yani ni kama mjumbe tu wa nyumba kumi hawezi kwenda Dodoma. Bado na wewe unasemaje?
Huyo anamfia timu tunasema pa Karume, yaani Simba yangu. Yaani huyo hata ikiwa jambo zuri kwa Yanga haitakiwi kusifia.
Kwani wewe kwenye klabu yako ya Yanga umempita nini huyu Simba cha kujivunia ambacho huyu unaweza ukambana kwenye kona akashindwa cha kuongea? Kwa sababu nimemsikia kauli yake anasemaje? Timu yake ya Simba imekuzidi wewe kwenye ubora wa viwango Afrika. Wewe unajivunia nini ili huyu aweze kuwa, yani uweze kuwa umemzidi, yani kitu gani unachomzidi wewe?
Kwanza mpira una nyakati. Kuna renki alafu na current form. Lazima alifahamu hilo. Kuna renki ambazo ni namba alafu na current form.
Jamani jamani, huku ni kijiweni, lakini unasikia mtu anabonga ung'enge, anakuambia kuna renki na current form. Sasa we renki na current form unazielewa? Tuendelee.
Ni current form ni nyakati za sasa hivi. Yaani kwa muda huu unazungumzia.
Naam.
Mfano hapa PSG. Sasa PSG unapozungumzia timu bora duniani, PSG ni timu bora kwa sasa.
Naam.
Lakini kwenye renki na Madrid ni bora zaidi.
Sawa.
Hiyo ni ubora kabisa. Ulaya unapozungumzia Madrid. Kwa nini PSG nyakati sasa hivi, nyakati kwa muda huu PSG ni bora?
Wewe umempita nini? Yaani Simba umempita kitu gani cha kujivunia?
Ndio hicho sasa ndio naweka sawa ili dogo elewe na muelimisha kimpira. Kwa hiyo kwa muda huu current form ya Yanga Afrika iko juu. Na ndio maana bingwa mara 4 mfululizo ndani ya ligi yake.
Wewe utajivunia kwenye ligi? Yeye amekutoa kwenye ligi, amekupeleka kimataifa, amekwambia yeye yuko kwenye kumi bora, wewe haupo.
Nakuja na ndio nakuja sasa hivi. Ndio nakuja sasa. Ametoa kiongozi sasa hivi. Rais wake wa Yanga Afrika ni mjumbe.
Hiyo kaikataa, hiyo pia kaikataa.
Ameteuliwa. Sasa
Kakwambiaje? Ni kama mjumbe wa nyumba kumi, hebu toa vitu vingine.
kama na ndio nakuja sifa za Yanga hizo.
Yaani hiyo ya ligi, nisikilize vizuri, nisikilize.
Nipe muda nikupe sifa za Yanga.
Ngoja, ngoja kwa. Ngoja. Kuna vitu yeye kishavikataa kabla sijampelekea maiki. Kakataa kuhusu wewe kuwa bingwa hapa Tanzania, wewe kumzidi sijui vikombe, naona amekataa. Yeye amekataa pia nafasi ya Engineer Hersi kwenye ujumbe, anasema ujumbe hauna maana. Tafuta kitu kingine cha kumzidi huyu.
Sasa yaani kukataa kwake haitaondosha ukweli. Yaani swala kukataa, hata mimi ningekataa hapa. Nikisema Simba sio. Yaani kwa moyoni nakubali hivyo, lakini nikataa kwenye uhalisia. Sasa nakataa uhalisia. Sasa tutakuwa kama tuna kama mambo ya kitu kidogo tu. Yeye aliposema Simba ya 5, mimi ningesema sio ya 100 huko. Na maana nikikataa kwenye media ila ukweli unabaki kwa ukweli. Kwa hiyo mwache aendelee kukataa na ule wake, lakini katika ukweli inabaki kwa ukweli. Kwa hiyo mwache akatae, lakini ukweli kabisa.
Kwa hiyo wewe umemzidi ubingwa mara 4 mfululizo.
Na sio bingwa tu. Na maana mataji yote ya ndani mimi nimechukua. Ujue timu kubwa duniani inapimwa kwa vikombe. Haipimwi kwa renki. Sababu leo hii unazungumzia renki, mfano Mazembe, unakuta wakubwa wa Afrika, majanti wawili, utaanza Al Ahly utafuta Mazembe. Sababu nini? Mazembe ana mataji juu, bingwa mara 5 Afrika. Klabu bingwa mara 5, shirikisho mara 2. Ukisema bingwa mwingine Afrika Zamalek ni mataji. Wydad Casablanca hayupo hata kwenye klabu bingwa. Lakini nini? Ameshachukua.
Bwana, ngoja, ngoja, unakubali?
Ndio maana nikakwambiaje, anachozungumzia malalamiko tu. Ni malalamiko tu ambayo siko analalamika tu kwa sababu unapozungumzia Wydad sasa hivi na Simba, Simba yuko juu na yule ana makombe.
Kwa hiyo analalamika tu.
Simba yuko juu kuliko Wydad. Wewe si ana makombe?
Kivipi?
Wewe itafute sasa Wydad ya ngapi sasa hivi?
Kwa hiyo wewe ulichompita Yanga ni renki.
Yule anazungumzia tu kwenye makombe ya ndani. Kwani Simba si ametoka kuchukua makombe mara 4 mfululizo na vikombe vyote kachukua? Kuna jipi hapo alichokuwa anakifanya? Hiyo ndio sehemu ambayo unaposema sisi mti ambao kusema ya kushikilia. Yaani hawa ni sawa na mtu ambaye kakata tawi sasa. Ile tawi inataka kudondoka, kashika kwa mkono mmoja, pa kushikilia hana. Sasa wewe unazungumzia Simba katoka kuchukua kombe mara 4 mfululizo na kachukua vikombe vyote unavyozungumza wewe. Halafu wewe umechukua eti kwa sababu eti Yanga kwenye kweli. Sisi tunazungumzia kimataifa. Simba unapozungumzia ni ya 5 Afrika. Wydad yuko chini ya Simba na makombe. Acha Berkane juzi tu kachukua kombe.
Kwa hiyo kigezo cha makombe unakikataa hicho.
Kina issue yote. Enyimba iko wapi? Enyimba iko wapi blaza? Enyimba sikachukua kombe. Nkana level ya Zambia iko wapi? Sikachukua kombe. Wale nani wale Gor Mahia ya Kenya simechukua kombe. Huyu alikuwa hajui, haelewi anachokizungumza.
Jamani, kijiweni patamu. Hoja kijiweni, kijiweni patamu. Wanakwambiaje? Kigezo cha kuchukua makombe sio kigezo kizuri kwenye soka. Anakwambia kigezo ni kwamba ni namna gani lenki. Yaani huyu mdau wa Simba anakwambia lenki. Huyu wa Yanga anakwambia kigezo ni kuchukua makombe. Kipi ni kipi?
Ujue nini? Makombe yanaishi, renki haishi. Ubelgiji alikuwa klabu ni nchi bora duniani kwenye renki ya namba 1, sasa hivi hayupo. Lakini Brazil mpaka leo ndio baba wa mpira duniani. Ina maana makombe yake yanaishi Brazil.
Kwa hiyo kwa duniani kinachoanza ni nini? Kwamba
Makombe kwanza. Target ya timu yote ni kombe. Target ya timu yote unaposhiriki ni kombe, sio renki.
Mimi nakwambiaje? Hayo ni malalamiko tu. Malalamiko tu hayaishi siku zote. Huyu amekosa sehemu ya kushikia. Sasa yeye mwambie sasa kama ni makombe au sio bwana? Wydad yuko wapi sasa hivi? Yeye mwenyewe amesema kwamba wanaangalia current nini fomu.
Current form, anasema kuna current na nini? Na renki.
Umeelewa tunachozungumzia sasa? Sasa unapozungumzia maana yake kwamba Simba sasa hivi yuko kwenye current form kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Maana yake unapozungumzia katika misimu 7 ambayo tunaizungumzia Simba hajashuka kwenye ile hatua ya robo finali ambayo ndio waliokuwa wanacheka kwamba yeye ni mwaka robo. Yeye mzungumzia kwamba yeye ni mwaka robo. Yeye kaishia hatua ya makundi, kwa nini asiende robo? Kumbe ni rahisi. Blaza, unapozungumzia Mamelodi robo finali kacheza robo finali 5. Si umeelewa? Robo finali 5, kacheza nusu finali 2, kacheza nani, kachukua ubingwa mara moja. Si umeelewa? Unazungumzia TP Mazembe anazungumzia kachukua ubingwa mara 5. Huyo TP Mazembe kacheza robo finali 9, ya 10 ndio anachukua akina Mkusu, ndio anaanza kuchukua ubingwa. Si umeelewa? Kwa hiyo robo finali sio kwamba unaenda hapo unaingia hapo unaitoka unaenda chumbani unaenda kuchukua kombe kwa urahisi. Maana yake Simba ametengeneza combination ambayo itakaweza kufanya yani ule ushindani ambao ni rahisi, yani kwa uwe na viachilio vya kwenda kuchukua hitaji yenyewe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba kucheza ile robo finali wasidharau.
Kwa ni hatua kubwa sana
Ni hatua kubwa mno. Ndio maana tukawaambia kwamba nyinyi mnasema kwamba robo robo. Nyinyi msimu wa jana sisi tulikuwa pamoja na nyinyi. Si ndio?
Lakini kwenye mashindano tofauti.
Pamoja tuko kwenye mashindano tofauti. Hata msimu wa mwaka juzi tulikuwa pamoja. Wao walishia wapi? Sio, umeelewa? Hata ukizungumzia ukienda kuangalia msimu wa mwaka juzi unazungumzia Yanga inaonekana kwamba wao ni wanasema kwamba ni bora. Ukizungumzia kwenye performance ya uwanjani Yanga ndiye amefunga magoli mengi kuliko Simba. Simba ameshinda magoli mengi na amefunga magoli machache. Ukizungumza katika mzunguko ni hatua makundi na Simba ndiye amefuzu kwa pointi nyingi kuliko Yanga kaisha na pointi 8.
Ngoja niulize kwanza. Ni kweli anachokisema kwamba Simba ni amefuzu kwa magoli hayo?
Msimu upi azungumzia yeye?
Msimu wa mwaka juzi ambao tunapozungumzia kwamba tumeenda wote timu zote mbili, mimi na yeye, kundi lake akiwa na wakina Bozdadi, sijui hakumbuki. Huyo sikamtoa Bozdadi akiwa head to head kwa pointi 8 kwa pointi 8, au sio? Na Simba pointi head to head, head kwa juu kuliko Yanga, sisi tunaelewa.
Basi ngoja.
Kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, Simba alifunga magoli mengi, halafu pia amefungwa.
Sawa.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.